Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana. Maneno ya mke yalikuwa kama visu moyoni. Ndugu zake wakamcheka, wakamwita si lolote. Alibeba dunia, lakini hakupata shukurani. Ndoto zake zikaanza kufa pole pole ndani. Akajiuliza, kuna njia gani ya kutoka? Shini.
Mama,
Mbona umeinuka kwa presha?
Mwanangu, Asha mwanangu, wewe utaniua.
Nataka kukuua. Kivipi mimi nikuue tena?
Yule mwanaume wako ni mshirikina. Kawaida ya wanaume maskini hawawazi kutafuta pesa, wanaanza kuingia kwenye ushirikina tu.
Mbona kila siku unamsema vibaya mume wangu? Haya, ushirikina ametolea wapi?
Eti ushirikina wako kwani? Nimeota bonge la ndoto, mume wako akinikimbiza na panga, anataka kuniua. Kama si ushirikina ni nini hicho? Mungu ananipa maono.
Hizo imani za kishirikina. Hiyo ndoto sio ya ukweli, haimaanishi chochote kwa maana kwamba kusema mume wangu ni mchawi. Alafu tambua mimi ni binti yako, hata iweje haiwezi kubadilika. Na kama mimi ni binti yako, basi yule atabaki kuwa mkwe wako.
Na kuona kabisa unateketea. Hivi una akili kweli mbwa wewe?
Mama, kwa upendo gani wa kumsimama mume wangu kila siku? Huo upendo mimi siutaki kuanzia leo.
Hivi wewe Asha! Asha! Huyu mtoto karogwa. Huyu mtoto amerogwa.
Asha, vipi?
Afadhali umekuja.
Kwema?
Kwema.
Yaani niko chumbani huko nasikia makelele mnapigizana makelele. Unaongea nani kwani hapa? Mbona kama mna mtu ambaye unaongea naye hapa?
Nilikuwa naongea na mwanao Asha, lakini amenitamkia mbovu mbovu baada ya kumwambia ukweli.
Kwani Aisha alikuja?
Mume wangu, unajua yule mwanaume wa Asha sio mwanaume mzuri. Ni mshirikina yule. Yaani nimelala hapa leo mchana huu, nimeota ndoto ambayo ni mbaya. Ananikimbiza na panga. Yaani anafikia hatua ya kutaka kuniua. Hii Mungu ananionyesha ishara kuwa yule mwanaume ni mshirikina, sio mwanaume sahihi kwa mtoto wangu mimi.
Mke wangu, Sio kila ndoto ambayo unaiota basi ina maana. Zingine za kawaida tu mke wangu, upasi kuwa hivyo bwana. Eh?
Hiyo ni mipango ya Mungu jue. Mtakuja kunikumbuka baadaye.
Sawa mke wangu. Lakini tambua hiyo ndoto uliyoota haina maana hiyo. Jaribu kufikiria mbele mbele mke wangu. Usitumie hasira. Sawa. Mimi ndio mume wako. Napaswa wewe kuniamini. Tambua mimi Aisha pia ni mtoto wangu vile vile, sio kama simpendi. Kwa hiyo niamini haya ambayo nakwambia mke wangu. Ina maana hata mimi niamini mke wangu, eh? Au niamini mume wako? Niomba niamini kwamba haya yote ni masuala ya ndoto tu ya kawaida. Lakini usifikie hatua ya kumshtumu mwanao kiasi kama kile. Haipendezi.
Lakini mume wangu, tukae tulifikirie hilo. Sio jambo la kawaida kumuota mtu kiasi kile. Kumbuka, lisemalo lipo. Kama lipo, basi laja. Kaa ulitafakari katika akili yako. Mimi naenda kulala.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana.
Mama, tumbo linaniuma sana, tena nahisi njaa na siwezi kulala. Mama, kana unisikii?
Fatuma, nini lakini? Mbona unapiga kelele wakati saizi watu wamelala usiku mwanangu eh? Nini shida? Sasa kama njaa inakuuma mimi nifanyeje? Eh? Kwani babako muone?
Kwani baba ndo anaopika au wewe ndo unaopika?
Kwa hiyo babako kama hajanipa hela, unataka mimi nikatoe wapi? Niende nikaibe huko nje?
Tungesema tu kama hajakugea hela.
We mtoto, naomba ulale tena ufunge mdomo wako usinipigie kelele. We Baba Fatuma. Baba Fatuma.
Nini?
Watoto zako wanalia njaa.
Kwani njaa usiku huu?
Hivi tutaishi maisha haya mpaka lini? Hmm? Kila siku watoto wanalia njaa. Mbona wanaume wenzio wanatoka huko nje wanaanza kutafuta wanarudi na chochote kitu nyumbani? Kwa nini wewe kila siku unakosa? Yaani mwanaume kila siku kwako wewe kukosa kukosa kukosa. Tutaishi mpaka lini hivi?
Mke wangu, haya maisha tunayoyapitia sio kutaka kwangu. Nami pia nimepambana na sali effort nazo si meloko te, lakini najua kila kitu kitakuwa sawa.
Inaniuma, inaniuma. Naona wanangu wanalia njaa, hali ya kuwa baba upo. Kwa nini unashindwa kupambana baba kwa ajili ya familia yako? Watoto watalia mpaka lini? Maisha yetu tutaishi mpaka lini? Najutia sana, najutia sana uamuzi nilioamua kuishi na wewe. Kwa nini nimekubali kuolewa na wewe? Kwa nini sikuwasikiliza wazazi wangu? Mimi sikuwa na maisha haya. Kwetu tuna maisha mazuri, lakini mwisho wa siku ona nilipoishia. Unasema utapambana, Utapambana kwa njia gani? Watoto wako watakuwa salama kwa kazi gani unayoifanya? Eh? Hivi kweli wewe ni mwanaume? Katika wanaume hasa wanaambiwa watoke mbele, wewe na utatoka mbele?
Asha, kwa sababu ya ukosefu wangu leo umeamua kunizalilisha, kunitukana mimi si mwanaume. Ila fika tambua kwamba ulinipenda sikuwa na kitu, na siyatamani ya maisha ninayoyapitia, na usifikirie wale wote ambao wamefanyikiwa, walifanyikiwa wana pesa na walipitia kwa haya ya njia. Lelo soki ngai okomona nga mabe, ofingi ngai, ocholi ngai. Okay, merci.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana. Maneno ya mke yalikuwa kama visu moyoni. Ndugu zake wakamcheka, wakamwita si lolote. Alibeba dunia lakini hakupata shukurani. Ndoto zake zikaanza kufa pole pole ndani. Akajiuliza kuna njia gani ya kutoka. Shinikizo likamfanya aone giza kama mwanga. Akasahau kuwa kila njia siyo sahihi. Wakati tamaa inapopanda, busara hushuka chini. Bei ya utajiri si kila mtu anaijua. Wengine wanauza roho zao bila kujua. Ukikimbiza pesa kwa njia ya giza, unaweza poteza kila kitu ulichopenda maisha. Bei ya utajiri ni zaidi ya fedha, ni amani ya moyo.
Rafiki yangu, mimi nafikiria nitakuta nyumbani, kumbe umekaa hapa asubuhi asubuhi.
Kweli na mawazo kibao rafiki yangu. Mdogo wangu amefaulu shule, lakini hela ada sina. Ndio maana nimekaa hapa mimi nafikiria sana. Nafikiria sana nifanyeje.
Leo unajua nilifikiria kwamba mimi mwenyewe ndo napitia changamoto, kumbe na wewe.
Pole sana kwanza rafiki yangu.
Rafiki yangu wewe nazofana na ndako mimi na ndako nazangi kuwa ndenge mobali azalaka koloba mwasi apese respect ipana mimi lisusu. Nakwambia kila mara nikimwambia tu mke wangu leo mimi sijapata chochote. Yaani mwanamke hataki hata kuongea masuala ya kusema nimekosa. Mpaka ameanza kuelewa kwani mwanaume wote kwa mwanaume kweli.
Yaani nakwambia maisha ya kukosa pesa ndugu yangu sio maisha.
Ndio maana wanasema kosa pesa kunywa sumu.
Yaani mimi nimechanganyikiwa. Najiona kama mjinga sifai. Tangu nazomona baninga na nga bazosala makambo ezokende bien. Mais nga nazomeka lokola mobali ezosimba te. Esalanga pasi. Basi penza.
Yaani mwanaume lazima upambane. Unapokosa pesa, lakini kuna mtu anaweza kukusaidia.
Nani?
Kuna mganga anakaa kwa mabondeni. Anaitwa Katavi.
Uhakika naye kweli?
Nina uhakika. Mimi hata jina lake lenyewe. Mganga kiboko sana. Atakusaidia.
Basi ndugu yangu, mimi naomba tufanye mpango. Kama itakuwaje hata sasa tunafanya.
Sio haraka. Wewe rudi nyumbani ukafikiria vizuri. Ndio nyumbani. Utakusaidia.
Sasa mwana mobali.
Mimi niko nyumbani.
Sawa, nikuelewa. Nitafikiria.
Karibu.
Asante. Wow. Hamjambo?
Hatujambo.
Wow, jikwangu. Jamani, kumbe hivi. Mama yuko wapi?
Bibi, tuachane na habari ya mama. Sisi tangia juzi hatujala.
Yaani tokea juzi hamjala.
Ndio hatujala.
Yaani hata huyu hajala toka juzi.
Ndio.
Haya ndio maisha ambayo mimi nayakataa kila siku na ninayachukia. Hivi mama yenu ana nini hasa? Ana tatizo gani kabisa huyu mama yenu? Asha, kila siku naongea naye. Mimi ananitesea jukuu zangu kiasi hiki. Ana shida gani? Mama. Mamako na hivi Asha, una tatizo gani? Una tatizo gani nakuuliza? Hivi haya ni maisha gani ambayo unaishi? Mwanangu, ona jinsi ulivyodhoofika. Ona rangi yako yote inapotea. Sija kuzaa hivi mimi wewe. Wewe mbona unisikii? Nyumbani hauli wewe? Maskini, mbona mama? Mimi ndevu. Hizi ndevu ndo zinakutamanisha hapa? Mwanaume asiyeweza hata kununua suruali yake mwenyewe. Unamng'ang'ania tu. Ona mazingira unayoishi mwanangu. Una tatizo gani?
Mama, hata kama mwanaume wangu atakuwa dhaifu kiasi hichi, lakini haikupaswa kumdharau tena mbele ya watoto.
Anataka heshima? Hivi naweza nikamheshimu mtu kama huyu ambaye asiyojitambua hata kunyoa ndevu zake mwenyewe? Nitamheshimu kivipi? Alafu una tatizo gani? Umerogwa? Hawa watu ndio maana wanaloga watoto wa matajiri ili wapate pesa, na wewe ndio usharogeka sasa. Wajukuu zangu, yenu niko vizuri, msipate shida. Mwache huyu anengeneke na ila na yake iliyokuwepo ndani. Wewe umerogwa, hauko sahihi kabisa. Yule ninachojisikia sawa, mwache huyu abaki na wanaume suruali. Ukijisikia utarudi nyumbani, lakini sio kukaa katika mazingira haya.
Yes.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana.
Safi kaka, karibu. Nipelekwa kutoka sasa hivi hapa. Alafu mmegombana tena, maana mimi nilikuwa nakuja kwako.
Hatujagombana.
Mbona sura yako haina nuru? Wewe niambie tu kweli. Kulikuwa kuna shida nyumbani na ndio maana isikaja hapa.
Dadangu, unajua kiukweli mimi nimechoka sana. Yaani nimeshindwa. Mimi nimekuwa sababu, nimekuwa chanjo ya kila kitu nyumbani. Kwa sababu kila njia ninayopita naomba kazi, sipati kazi. Yaani najiuliza mimi na nuksi, na balaa na mikoshi au?
Hapana kaka, useme hivyo. Kila kitu Mungu ndiye anapanga. Wewe utapata tu kazi. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, utapata tu kazi kaka.
Dada, mimi ndo nguzo ya familia. Na wote wamenitegemea, wewe umenitegemea. Watoto wangu wamenitegemea na wengine pia wamenitegemea. Lakini sasa majukumu nimeshindwa. Nimeshindwa. Yaani misioni hata raha ya kuishi duniani. Afadhali ningekufa kuliko kuishi.
Pole sana kaka. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Mimi na imani Mungu atakujalia. Na mimi nahakikisha nitakuombea kila siku ili mradi wewe upate kazi, uishi maisha mazuri. Umenisikia kakaangu? Usikate tamaa vibaya. Mungu mwenyewe hapendi kukata tamaa. Mimi nitakuombea dada yako, kila kitu kitakuwa sawa. Utaishi vizuri na mke wako, wewe na familia yako. Umenisikia?
Dada, kama Mungu nimemuomba sana. Nimepiga magoti, nimeomba, nimelia, nimekesha, lakini sijaona mafanikio. Lelo bato bakomi kofinga, bazoseka ngai. Nelka akomi moto pamba. Sidhani.
Kaka, nakuahidi kaka yako, nitakuombea mimi, nitakuombea kila siku na kila kitu kitakuwa, kwa sababu wewe ndo nguzo yangu mimi, wewe ndo nguzo yangu mimi, tunakutegemea kaka. Sisi tumezaliwa wawili tu, wawili tu.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua.
Nifanyie haraka niondoke, mama yangu ananisubiria. Nataka nitoke naye. Na kushangaa wewe mwanaume, yaani mwanamke umeng'ang'ania hapa kwa mwanaume, sijui anakupa kitu gani hata sielewi. Mwanaume mwenyewe hana mbele wala nyuma, umemng'ang'ania tu. Una rangi ya mtume lakini mwenzangu hata sikuelewi.
Haya, wenzetu mna bahati, sisi tuna makuti.
Nifanyie haraka bwana, muda umeenda. Sasa hivi namsubiria.
Okay, sawa. Subiri niwahi. Ah, nashukuru. Ngoja mimi niwahi.
Haya, sawa.
Kwaheri.
Haya, bye.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua.
Rafiki yangu, afadhali nimekukuta.
Eh?
Ah, ndugu yangu, yaani mimi nimekuja hapa siji kwa mambo mawili wala matatu. Kondengo zomo na ngawa mayele na mapenzi kumi na suka na kanisa kilo bitu solola ki namoni kaka lelo esengeli kaka naya tokende kune pa nani ya munganga.
Kwa hiyo Nele, kunataka kuniambia eti umechukua maamuzi kweli, umefikiria vizuri?
Wewe ukiniona mimi nimefika hapa, ina maana nimeshafikiria. Rafiki yangu, nakwambia umaskini unauma. Nadhalilika sana. Na mimi siwezi nikakubali kuzidi kudhalilika. Afadhali mimi kama mwanaume nijichukulie maamuzi, na ndo sababu ya mimi kuja hapa.
Basi sawa. Ndio maana nilikwambia lazima mwanaume pambane. Kitu kia muhimu katika maisha ya mwanaume. Lakini naona kwa leo sio sawa. Kuna kazi niko naifanya lazima nimalizie. Lakini kesho mapema unjoo.
Nyundo, mimi nimekuja ili tuambatane moja kwa moja. Tena kesho. Yaani kweli mimi kwangu mimi naona kama muda umekimbia sana.
Nelka, tunajua maisha yenyewe tunavyoishi wenyewe hapa mimi na ndugu wangu, kwa hiyo nitakuwa nipiganishe. Kuna kazi nilianzia jana, kwa hiyo leo naenda kumalizia. Lakini kesho nitakuwa na muda. Mapema njoo.
Haya, sawa basi.
Sawa rafiki yangu. Hata usijali rafiki yangu. Sawa.
Kaka, chakula changu kiko wapi?
Mimi sijapika.
Ina maana mimi nikitoka wewe unapiga chakula unakula mwenyewe. Si ndio?
Ndugu, mimi najua watoto wanatoka saa 10, saa 11. Kwa hiyo nimepika nifikiri utakula chakula cha jioni. Ehe, mbona ghafla mapema?
Tuachane na haya mambo. Mimi nimefukuzwa shuleni kwa ajili ya ile ada. Nipi?
Wewe, mi hela sina. Naelewa? Hela ada sina. Mwenyewe unajua tunakula kwa shida. Alafu uje uniambie eti hela ya ada. Mimi nitoe wapi mimi? Eh? Nitoe wapi? Ukweli hela ada sina.
Kama una hela ada, mimi na wewe shuleni.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake.
Nelka alikuwa mwanaume wa kawaida, mzigo mabegani, familia yote kwake ni dhamana. Alipambana usiku na mchana bila kupumua, lakini bado dunia ilimwona hana maana.